Kwa hiyo kaenda kuwakilisha kaoa kwa jina lake, wala hakuoa kwa uwakilishwaji. Ndio kaenda kuchukua mke mwenyewe huyo. Si sababu kwamba yuko kisiwa hichi hichi. Yawezekana mtu akawakilisha yuko ndani ya kisiwa hichi. Unajua ndoa kisheria ilivyo ni kitu ambacho Mtume kasema kuna mambo hayatakiwi kucheleweshwa. Katika hayo ikiwemo nini? Ndoa. Kwa hiyo ndoa mtu anatakikana isicheleweshwe. Yawezekana yuko kisiwa hichi hichi, lakini aliko ni mbali kiasi ambacho yeye mpaka kufika huku pengine itasababisha watu vipi? Wachelewe, na pengine yule mume muda kusubiri huo vipi? Haupo. Kwani ni maslaha ndoa ikosekane? Tuko pamoja eh? Basi mtu atawakilisha, ndio sababu ipo kwamba hayupo, kwa uwezekano wa kufika muda ule yeye hana, hiyo itakubalika. Lakini shekhe yuko pale pale. Tuachieni jamani. Hapa ndio na mkono vipi? Shekhe, sijui, samahani kidogo shekhe, sijui kama darasa umeifahamu, maana hilo jibu tushalitoa kwenye darasa yenyewe, alafu wewe waliuliza tena hilo hilo. Ni makosa. Mtume aliulizwa, sisi tunaishi na majirani zetu ahlul kitabi, je, tuna tabia ya kuwazimana azimana vyombo, tule kwenye vyombo vyao? Mtume akasema msitumie vyombo vyao. Vyombo sikwambii chakula. Sasa kaulizwa swala gani la kutumia nini? Chombo hichi, chombo cha ahlul kitabi hichi, sifuria pengine nataka nipikie, au sahani nataka nipakulie. Ni sahani, chakula ni cha kwangu mwenyewe. Tupo eh? Kwamba pengine nataka nipike, sina sifuria kupikia, iko sifuria ahlul kitabi, nipikie nitumie. Mtume kakataa hichi chombo kisitumike mpaka kama huna chengine, ndio kuna ruksa. Hiyo ruksa lakini mpaka kwanza ukakikoshe. Hichi ni nini? Chombo. Je, hicho chakula ambacho kishapikiwa humu shehe, manake mimbabi aula. Kwa tukaforoze tu. Tupo eh? Lakini hili nalo kama hili tulilozungumza kwamba kuna maulama wasema inafaa muda tu akiwa si katika wale wanaopika nini? Nguruwe. Wako maulama wamesema hivyo kwamba inafaa chakula chao madhali hapiki nini? Nguruwe, lakini ikiwa apika nguruwe hakifai. Tunaelewana? Ndio kama hili nalo eh? Wengine wakasema apike nguruwe asipike. Kwanza ni jambo la siri hilo, ulijue wewe kumjua kwamba wewe pika nguruwe apike nguruwe. Ile wakasema kilichotajwa kwao chakula halali ni vile vyakula vikavu, na ile aya sa wa ta'amu alladhina hillu utul kitaba hillu lakum, wakasema pale patajwa vichinjwa vyao kwamba ahlul kitabi akichinja we kula. Tupo eh? Sio akachinja akapika supu, kachinja ile nyama yenyewe ambayo kavu haijaenda kupikwa bado, haijaenda kuingizwa kwenye vyombo vyao kupikwa. Kakupa mkungu wa ndizi shekhe, hillu lakum. Tupo shekhe, unanifahamu au shafyoroza sana? Mbona mtizama na kana unafyoroza kweli kweli? Kakupa mihogo haijapini shekhe, hillu lakum. Tupo eh? Wengine wakasema ni vyakula hivyo ambavyo halali. Aya inazungumzia vyakula hivyo, lakini vikiwa vyakula vilivyopikwa, ndio ile hadithi ya Mtume, Allah Mtume kakataa vyombo vyao. Tunaelewana eh? Sasa ni kama hili, usalama uko wapi? Ukaseme asi wengine wasema halali, lakini wengine wasema vipi? Haram. Sasa tukubalia tuseme halali, kumbe ikaja kasi halali, ushakula vipi? Ni shida eh? Kwani nikisema asi halali mimi nkenda nkala kuliko kuwa halali, nina shida? Lipi lenye usalama zaidi? Kwa hiyo dama yaribuka, si wapo Waislamu, kuna sababu gani wewe ukale kwa yule? Sasa kama hakuna tena shekhe, ni kama vile unakula hata nguruwe, kwani si haramu? Tumehalalishiwa eh? Lakini anasema kuwe na nini? Dharura, adharuratu tubihu almahdhurat. Lakini kweli wewe na mimi tunapokwenda kula kuna dharura kweli kwamba hakuna wengine wa kula wewe? Kufanya biashara, kufanya kazi na kafiri, hiyo haikatazwi.
Hapa hapa tulipita kama twakumbuka. Ndio maana huwa nasema jamani, mtu ajitahidi kufuatilia darasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipita hapa tena kwenye fiqh sunna kama sikosei, alikwenda kumkagua Mtume jamaa alikuwa ni kafiri ambao walikuwa wakifanya biashara naye pamoja. Wakifanya nini? Biashara. Kufanya kazi na kafiri kwa madini hiyo haikatazwi. Kisha kwa mwenyewe waaminiana naye ni mwaminifu, tatizo. Tuko pamoja? Hata kukuajiri yeye kafiri, kama ikiwa ile ajira yenyewe haikulazimishi wewe ya kukufuru, basi haina tatizo. Tuko pamoja? Wakati ajira yenyewe si ajira ya nini? Ya haramu. Tatizo liko kwenye kula vyakula vya maji maji vilivyopikwa. Hapa ndio kuna khilafu baina ya ulama. Sasa ukiamua kujiingiza sema yafaa chuzu tupo sawa, lakini itakuwa umeiacha hadithi ya Mtume. Acha lenye mashaka ufanye ambalo halina nini? Halina mashaka. Naam Sheikh, wallahu a'lam. Uhilla li ghairi llahi, manake kinyume na ahlul kitab. Tupo ni kinyume na nani? Ahlul kitab. Hao ni watu wa dini nyingine, majusi. Lakini ahlul kitabi yeye hukumu yake ni tofauti na hao. Yeye ndiyo aya ishasema hii hilu. Unajua sheria jamani iko hivi, tunaposoma tunatakiwa tuwe na utulivu kidogo katika kusoma. Yaani usikute pengine hadithi moja au aya moja imesema kitu tayari wewe ukaanza kutoa hukumu kwa sababu ya ile. Kwanza fanya isti'ab. Isti'ab manake tafuta, hakuna nyingine inayotaja mambo yale. Ndio kama hivyo kwamba aya ipo inasema kwamba hurrimat alaykumul maitatu waddamu walahmu wama uhilla li ghairi llahi, yupo. Sasa ukaichukua hiyo tu moja kwa moja kwamba chochote kilicho inakuwa nini hakifai. Lakini sasa ukikuta na unakuta na aya nyingine, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Sasa hii nayo waipeleka wapi? Aidha utasema hii labda mansukhu, usifute aya tayari eh? Kwa hiyo sasa ina maana kukikutikana kisheria, unapokuta nasu mbili kuna taarudh, manake unatakiwa ufanye kitu kinaitwa nini? Jam'i. Ufanye nini? Jam'i, usirejeshe, zote zifanye kazi. Sasa kwa mfano hii inasema wama uhilla lighairi llahi bi, na hii inasema ahlul kitabi hillun lakum. Tupo eh? Usije kuiacha hata moja, kwamba ile ifanye kazi na hii ifanye kazi. Ile itafanya kazi wapi? Ile itafanya kazi kwa wale ambao kinyume na nani? Ahlul kitabi. Na hii itafanya kazi kwa wale nani? Ahlul kitabi. Kwa hiyo ile inafanya kazi. Lakini ukisema kwa mfano aya hii bwana inakataa wote, hii huku ina maana itakuwa umeiacha inaosema wa taamu alladhina utul kitaba hillun lakum. Tuko pamoja eh? Kwa ndio maana useme hivi. Ndiyo maana ukiichukua hii nayo inasema ahlul kitabi, tupo eh? Ni hillun lakum, sawa. Lakini pia kuna nasi sahihi kabisa inasema kwamba tusitumie vyombo vya nani? Wale. Kuna taarudhi na hapa vile vile baina ya aya hii na ile hadithi. Tunaelewana? Hii inasema ahlul kitabi wote halali, au sio? Ile kule inasema vipi? Inna bi ardhi ahlul kitabi. Unaona? Afanakulu fi aniyati ahlul kitabi na ahlul kitabi. Ile imekubali, hii imekuja kusema vipi? Kukataa, zapingana. Moja inakubali, moja inafanyeje? Inakataa. Sheria inasema ufanye jamu. Usirejeshe hadithi, usirejeshe aya. Madhali zote ni katika makubulu au maamulu bi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sulhu ni kwamba kila moja ifanyike kazi kivyake. Ndio maana wanafanya kazi, inafanya kazi kwamba hii inayosema vyakula vya kitabi halali ni vyakula maalumu, na hii inayosema vyakula vyombo vya ahlul kitabi si halali ni kwa vile maalumu. Kwa hiyo hii inachukua vyakula gani na hii inachukua vyakula gani? Ukisema vyakula vyote halali, hii hadithi itakuwa umeiacha. Tuko pamoja eh? Itakuwa haikupata pahala pa kufanya nini kazi. Ni kosa kurejesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati si katika hadithi mardudu.
Na humu ndimo ambapo maulamaa wanadhihiri vipaji vyao, ili wewe ujulikane ni alim, si kwa sababu waweza kusoma vitabu vingi. Tofauti na kipimo chetu sisi. Sisi kipimo chetu kumjua mtu alim kwamba bwana kila kitabu asoma yule, kila kitabu asomesha. Wenzetu walipata kujua vipaji vya maulama kwenye mambo kama haya, kwamba kuna aya au hadithi kuna taarudh, jamaa anatoa hukumu kule taarudh haikuna mgongano. Tuko pamoja? Saa nyingine hii inakuja amu inapingana na nyingine, anaangalia moja amu moja khasu, basi hakuna mgongano hapo, ile amu inatoa takhsis. Humo ndio mnadhihiri vipaji vya wanawachuoni, najulikana hapa kweli huyu ni mwanachuoni, na mwingine tena anapeleka peleka tu, we unatupa hadithi wachukua yako nyingine, maana kama si zako unaacha. Hii inakuwa mvurugu, si usomaji, inakuwa vurugu. Tuko shekhe wangu eh? Kwa hiyo kule uhilla li ghairi llahi ni wale ambao hawana dini, tunasema kwa lugha washirikina kwa lugha nyingine. Lakini ahlul kitabi wao wanatoka kwenye hukumu hiyo, kwa sababu aya zimekuja kutaja wazi kuwatoa, kwa maana hii imekuja kufanya takhsis. Kule ile aya ni amu ile, wama uhilla li ghairi llah, chochote kilichochinjwa kwa jina ambalo si la Allah. Kwa hiyo ina maana ile ni amu, lakini huku imekuja kutia takhsis kwamba ahlul kitabi hilul lakum. Wallahu a'lam. Inategemea na ule uwakilishaji uliomwakilisha. Wewe ulipomwakilisha, ulimwakilisha kwa itlaqi au ulifanya taqyidi? Tupo? Kama ulifanya taqyidi kwamba kanichukulie chakula, kama hao jamaa tuliosoma hapa hawakufanya itlaqi, wametia taqyidi, falyanzur ayyuha aska ta'am, kwamba kanichukulie chakula kwa sifa moja mbili tatu, akileta nyingine wewe unarudisha. Tupo eh?
Upo kwenye makosa uliotumwa, upo kwenye makosa ulioagizwa,
Vipi? Wewe uliotumwa itakuwa umekiuka amri. Wewe uliyemtuma wakati umemwambia niletee kitu kenye sifa moja, hakukuletea chenye sifa, wewe una haki ya kukataa. Tuko pamoja eh? Tena ukikubali ni lako mwenyewe pia. Ukisema tena wanaita katika kuna muamala unaitwa mufadhala, kama sikosei, mufadhala kama hivi, yani wewe mwenyewe utaweza kulijuzisha jambo wewe mwenyewe kwamba una uwezo wa kusema mimi sitaki, au ukasema ah, bwana sikukutuma hichi bwana, lakini ukakubali. Tena umekichukua roho begani, ndio ushakubali, itakuwa ndio ushajuzu, umejijuzisha mwenyewe.
lakini hakuna makosa kwa yule alofanya hivyo kula na.
Yeye atakuwa kafanya makosa kama ulimwambia sifa fulani hakufanya vile ulivyomtuma. La ulimwambia tukanunulie chakula, akikuletea huna haki ya kukataa, itakuwa mkosa ni wewe. Tupo eh? Kwa sababu wanasheria wanasema tarku istifsali fi amri al-ihtimali yumibul maqal, kuacha kufafanua jambo ambalo lile jambo kulikuwa kuna uwezekano wa kulifafanua ukaacha, maana yake yumibul maqal, maneno yako yanakuwa ni amu. Umesema kanunulie chakula, ulikuwa unakwambia bwana we, lakini chakula cheni nataka maandazi tena ya kupambia. Uliweza kumwambia hivyo, yeye kenda akakuchukulia chakula kakuletea maandazi, au ulimwambia tukanunulie maandazi, lakini hukumwambia maandazi ya aina gani, au sio? Kenda kachukua ya mafuta, mimi bwana sikutaka ya mafuta, si ungesema? Sasa kwa kuwa haukusema, hukufafanua wewe, maana yake yeye akuletea andazi tu basi. Sasa akikuletea bofulo unaweza kurejea bwana, kwa na ile andazi tayari eh? Hii kanuni huwa naisema sana hapa. Tupo eh? Tarku istifsali fi amri al-ihtimali yawm al-makan. Shekhe we wasafiri, unaniambia shekhe we nakwenda Dar kesho. Nikakwambia sawa shekhe, basi safari yako na nadhamini mimi, tiketi juu yangu, nitakununulia na kuletea. We ukasema sawa, wakati wajua kwamba Dar es Salaam kuna Kilimanjaro inayokwenda, kuna Zanzibar nini ile Zanzibar wani sijui Fast Ferry sijui pengine kuna na nyingine. We ukanyumaza tu kanichukulie nikikuletea Kilimanjaro. Bana mimi nilikuwa nataka Zanzibar wani, ungesema. Lakini kule kuacha kuweka wazi wewe, maana unaniambia kwamba mimi hata nikikununulia lile Hata kuna meli lile la mizigo sinaenda Dar es Salaam, sio? Maza linakwenda, maanake huna haki ya kukataa, ulikuwa unaambia, lakini bana we lile nini silingi usininunulie kwa mfano. Sasa nikakununulia, unaweza kunirejeshea? Umenifahamu sheikh wangu? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.